Naam, na sasa tuelekee eneo la Pwani ambapo zaidi ya miche 300,000 ya mikoko ilipandwa katika eneo lote la Pwani leo, huku mawaziri wa serikali kutoka eneo hilo wakishirikiana na wakazi katika kampeni ya kitaifa ya upanzi wa miche ya miti. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, Kenya inakadiriwa kupoteza asilimia 50 ya misitu yake ya mikoko kutokana na uharibifu, uchafuzi wa mazingira pamoja na kubadilishwa kwa mikondo ya maji. Na jinsi mwanahabari wetu katika eneo la Pwani Juney Karisa anavyotuarifu, serikali imeshirikiana na wahifadhi wa mazingira ili kurejesha mfumo wa ikolojia wa mikoko ambao umekaribia kuangamizwa na ambao ni muhimu kwa maisha ya viumbe baharini na pia kuzuia utoaji wa gesi ya kaboni.
Wetu wanazidi kuwasili.
Huku mawimbi yakipisha ardhi kavu katika eneo la Pwani mapema leo asubuhi, mito ya mikoko ilitoa mandhari mazuri kwa wale wanaoishi kando ya ukanda wa Pwani waliojitokeza kupanda miche ya mikoko. Matumizi mabaya ya miti ya mikoko, uchafuzi wa mazingira pamoja na kubadili mkondo wa maji kumechangia uharibifu wa haraka wa mfumo ikolojia ambao una jukumu muhimu katika uhifadhi wa bahari.
Tunataka turudishe that lost glory ya zamani kulivyokuwa, ili tuweze kupata faida ya wanyama kama samaki, kaa, vile vile kamba.
Kando ya mto wa Chuda Jomvu katika kaunti ya Mombasa, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akiandamana na mbunge wa eneo hilo Badi Twalib aliwaongoza wakazi kupanda miche 30,000.
Ile kazi tumefanya hapa, tutarudi tena na waheshimiwa na seneta na gavana tuhakikishe kwamba tumekuja kupanda tena mpaka tumalize sehemu hii na sehemu zingine ambazo zimetengwa tayari kuhakikisha tumepanda miti.
Isiwe ni siku ya leo, lakini liwe jambo letu la kawaida. Pale kwa nyumba yako mbele, mti una faida nyingi. Ukiweka mchungwa, ukiweka mnazi, ukiweka mti wa kawaida utakupa kivuli na wengine pia utakupa chakula.
Sensitization is a very good component katika kazi hii.
Katika kaunti ya Kwale, shughuli hiyo iliongozwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa aliandamana na mwenyeji wake gavana Fatma Achani.
Tunapokata miti ambayo hivi sasa pia ilikuwa inatupea chakula, njaa tunazidi kuiweka sisi wenyewe na kuviharibu vizazi vijavyo.
Tutapanga mikakati ya vile ya kukuza hizi miti sisi kama KPA na community hapa, ili tusionekane kuwa unapanda miti 10,000 ukirudi next year unakuta miti 3,000.
Kama walivyosema wanataka kufanya mradi wa kamba na kaa, utasaidia sana kama tutaweza kuweka mikoko ili dumu.
Katika kaunti za Lamu na Tana River, waziri wa uchumi wa bahari Salim Mvurya akiandamana na viongozi wa eneo hilo alisisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira huku jamii katika eneo hilo zikipanda miche 100,000.
Huyu mwananchi akiona kwamba anafaidi kwa njia moja au nyingine, itampatia morali ya kuweza kuendelea kupanda miti.
Huko Kilifi, zaidi ya miche 70,000 ya miti ilipandwa huku katibu wa maswala ya vijana Ishmael Maalim akiongoza shughuli hiyo.
Every county exceeds more than 2 times the target is given, or every ministry exceeds more than the target it is given, like Kilifi, then we are very good.
Target yetu kama Kilifi County tumeamua tuende 100 100,000, lakini hapa naambiwa vile jua pia limetufavor, tunaenda hata tunafikisha 300,000.
Miche ya miti aina mbalimbali pia zilipandwa katika kaunti ya Taita Taveta huku nchi ikiadhimisha siku hii. Juney Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.